Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wilaya Kongwa kuwa darasa la mafanikio kupitia mradi wa kuwasaidia wananchi kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Ama kweli wahenga wanasema mtaka cha uvunguni sharti ainame. Halmashauri ya mji wa Kongwa ni miongoni mwa miji mikongwe hapa nchini na umekuwa na sifa kedekede zikiwemo zile za kusifu na hata za kusikitisha, kama baadhi ya nukuu za viongozi zinavyosema kuwa Kongwa ni chimbuko la wadada wa kazi za ndani, huko mjini munawaita Mahouse Girl. Sina hakika na hili. Licha mambo mengi kuhusu mji huo, wacha nikunong'oneze. Kongwa ni sehemu pekee ambayo ilitumika katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika. Vipi hapo, inastaajabisha eh? Sasa acha nikupe sifa ambayo mtu yeyote akikutajia kuhusu Kongwa kichwani kwako kunajengeka nini? Mji huu kwa asili yake una asili ya jangwa, shida ya maji kwao ni kawaida, tabu hazizoeleki abadani. Na ndo maana Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC wakaona waifute historia mbaya vichwani mwa wananchi hawa kwa kuanzisha mradi mkubwa wa kilimo cha umwagiliaji wenye miundombinu rafiki utakaofuta kero za maji. Frederick Mwarinda ni mratibu wa mfuko huo wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi hapa Tanzania. Amesema mfuko huo unasimamiwa na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kwa lengo la kufanya miradi mbalimbali inayolenga kujenga uhimilivu dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mfuko huu unasimamiwa na Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira kwa lengo la kufanya miradi mbalimbali inayolenga kujenga uhimilivu wa dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi. Na huu mradi wetu mmojawapo uko hapa Kongwa, ni mradi ambao ulilenga kusaidia jamii za wakulima na wafugaji waweze kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu Kongwa ni kati ya maeneo ambayo ni kame hapa nchini. Kwa hiyo mradi ambao una kiasi cha dola za Marekani milioni 1.2 milioni ambazo ni kama bilioni 3 hivi kwa exchange rate ya sasa hivi. Una malengo makuu matatu. Moja, kujenga kilimo himilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, na hicho kilimo kinahusisha pia masuala ya mifugo. Lakini pia una lengo la kusaidia katika kusambaza maji kwa jamii ambazo zina uhaba wa maji na kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo shughuli zote zinazofanya na huu mradi zinalenga hayo mambo matatu makubwa, na katika kuyatekeleza hayo tayari mradi huu umesaidia kuchimba kisima cha maji na kusambaza kwa watu kama kaya 300 hivi zinafaidika katika kijiji cha Ndalibo. Mradi huu umechimba kisima cha maji hapa Chimotolo ambako pia kuna shughuli mbalimbali za kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha mboga mboga na matunda, ya mazao mbalimbali yanayomwagiliwa kutoka kwenye kisima kilichochimbwa, kuanzisha vitalu vya miti na kusaidia kusambaza miti kwa ajili ya kurejesha mazingira yaliyoharibika. Mradi huu pia umesaidia katika kujenga josho kwa ajili ya kuoshea mifugo ambayo inashambuliwa na wadudu wanaotokana na hali ya hewa inavyobadilika, wadudu wanazidi kusogea sehemu mbalimbali. Pamoja na shughuli nyingine za kujiongezea kipato kama vile kusaidia ufugaji wa nyuki, kusaidia katika kuboresha mbegu za ng'ombe, kupanda majani ya kulishia ng'ombe yanayoweza kustahimili ukame ili wafugaji waweze kupata majani wakati wote, kujenga marambo ya kunyweshea mifugo ili wafugaji wapate sehemu maalum ya kunyweshea na kupunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji, na kusambaza miti ya matunda na miti ya kawaida tu ya asili ili mazingira yaweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, Mwalinda katueleza mambo mengi kuhusiana na mradi huu, lakini kwa nini walichagua kijiji cha Chimotolo kata ya Ugogoni na sio eneo lingine lolote kwenye wilaya hiyo? White Zuberi ni diwani na mwenyekiti wa halmashauri ya Kongwa. Yeye anatueleza sababu za mradi huo kutekelezwa kwenye kijiji hicho.
Sisi kama halmashauri tulilenga hizi kata mbili kwa sababu ni kata ambazo zina uharibifu mkubwa wa misitu yetu, na hata mkiangalia hatuna miti mingi, lakini tuna mibuyu. Lakini haya maeneo yote yako kwenye mteremko, milima yetu iko juu huku, ni maeneo ambayo yanapitisha maji mengi sana. Lakini uchumi wa hizi kata mbili vile vile tuliuzingatia, tukiamini kwamba tutapokuwa tunatekeleza mradi pamoja na kurekebisha mabadiliko ya tabia nchi, lakini na watu wetu watakuwa wananufaika. Mradi una kipengele cha kusaidia wafugaji wawe na mifugo bora. Kwa hiyo mradi ulitoa madume ya ng'ombe, lakini tuna kilimo, tuna ufugaji wa nyuki. Ufugaji wa nyuki ni chanzo kizuri sana cha mapato kwa wananchi, bado tu hakijajengewa mkazo na kupewa mbinu za kisasa za kufuga nyuki. Tuachane na wale nyuki wetu wale wa kutembea wenyewe, lakini kupitia mradi hawa wananchi wamepelekwa Moshi kujifunza namna ya kufuga nyuki, kuzalisha malkia na kuwaweka kwenye mizinga, ili ufugaji wa nyuki kiwe ni chanzo muhimu sana cha mapato, kwa sababu asali ni biashara ambayo haina ubabaishaji na soko la uhakika. Lakini kama mnavyoona tunao akina mama, tuna watu wazima, tuna vijana hapa watalima kupitia ulimaji wa kisasa wa matone, lakini tuna ulimaji wa kawaida ambao tayari tumeshatengeneza mabwawa ambao huu wa kawaida huu ndo wanautumia maeneo mengi. Sasa hapa tunaongezea utaalamu. Lakini kubwa ambalo mimi kwangu linanivuta, tutawafundisha kufuga kuku kisasa kwa kutumia mabanda yale ambayo mradi umejenga. Kuku kwa jamii yetu, sisi Wagogo wa Kaguru ni wafugaji. Ng'ombe ni za baba, mama atambulia maziwa, lakini kuku ni za mama. Yaani baba hutakiwi kuuliza swali lolote kuhusu kuku. Sasa huu mradi wa kuku kwa kina mama utakuwa ni mradi wenye tija, wataweza kukabiliana na changamoto ndogo ndogo, hawatawasumbua wazee kuomba hela ya chumvi.
Je, wananchi wao wanasemaje kuhusiana na huu mradi?
Natarajia mbele nitanufaika kwa kusomesha watoto, pia kukuza mambo ya nyumbani ya familia. Kwa kweli mradi ulipokuwa unakuja, mazingira ya maji yalikuwa magumu. Kwa sasa tunashukuru mazingira ya maji yamekuwa mazuri.
Sisi tuko tayari kuendeleza kwa manufaa yetu, manufaa ya jamii nzima, kwa maana ya watakaonunua kile tutakachokizalisha na wale watakao kula kile tutakachokizalisha. Lakini pia sisi tuko tayari kuendeleza mradi, kuendeleza au kulinda mazingira ili kukabiliana na hali hii ya mabadiliko ya hali ya hewa, wakati huo tukizalisha mali katika eneo hili. Nitumie nafasi hii pia kukujuza mkurugenzi kwamba tuko tayari kushikamana, tena tumeshaanza mshikamano kwa dhati, na matarajio yetu ni kupata mafanikio, na ni kweli kwamba hayo mafanikio itakuwa ni darasa kwa wengine, kwani tunatarajia kwamba kama tukifanikiwa, wapo wageni watakao kuja kujifunza kwetu.
Aha, vipi sasa? Kongwa ndo mwisho wa leli au tutegemee kuona mradi huu ukiimbwa kama ule wa BBT?
Sasa hivi tunafanya mradi huu ulio Kongwa ni mmoja, lakini kuna mradi mwingine unagusa wilaya ya Bahi, Manyoni, Nzega na Igunga. Huo ni mradi mmoja. Mwingine unatekelezwa kule wilaya ya Bunda mkoani Mara, na mwingine unatekelezwa Zanzibar katika visiwa vya Pemba na Unguja.
Mkurugenzi mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC, Dr. Immaculate Sware amewaomba wanajamii wa Kongwa kuwa jamii ya mfano kwa kujenga ushirikiano na watendaji wao wa mradi huo.
Tunataka mwaka wa kijani, na kijani inaashiria uzalishaji, yani umevuna na mafanikio. Sasa na ili kupata hayo mafanikio na tulichoweka alama hapa kiweze kuzaa hiyo alama ya kijani, kwanza tunahitaji mashirikiano, si ndio? Bila kufanya kazi kwa makundi, kufuata miongozo, kusikiliza wale washauri, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo nawatakia tu kwanza mashirikiano, namba mbili mafanikio, kwa sababu hayo mashirikiano yanatazama mafanikio, na la tatu la kuacha nao nyie mwe darasa la wengine kupata nini? Mafanikio. Utajikuta Kongwa inafanikiwa, Dodoma nzima inafanya nini? Inafanikiwa, na mikoa mingine inakuja kujifunza kutoka Kongwa.
Ama kweli kinga na kinga ndipo moto huwakapo. Unaweza kusoma taarifa hii kwenye website ya Mwananchi, Instagram, Facebook na Twitter. Tuachie komenti yako, share na usisahau kusubscribe kwenye Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.